Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya.
Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Yes, Amina.
Tumekuwa na somo zuri sana la kutunza bustani.
Yes.
Tukafikia kipengele ambacho nilisema leo nitafundisha aina za bustani.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri tutaanza kwanza na habari ya ukombozi wa udongo. Halafu nafasi ikipatikana mbele tutaangalia aina za bustani.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Leo tumesema ni ukombozi wa ardhi.
Ndio.
Wangapi wamekuja na udongo?
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Masomo haya ya ukombozi wa ardhi yanapaswa kufundishwa mara kwa mara. Watu hukutana na majaribu, watu wakasahau. Kwa hivyo ni wajibu wetu watumishi wa Bwana mahali mahali tuwakumbushe kwa habari ya ardhi. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Ardhi ina kumbukumbu. Au niseme lugha nyingine, ardhi ni mtu.
Ndio.
Ina kumbukumbu. Ardhi inaandika mambo.
Ndio mama.
Haleluya.
Amen.
Ardhi inapenda kinywaji, inakunywa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ardhi inakula watu.
Ndio mama.
Inapenda msosi, inakula, inakunywa. Kwa hivyo ardhi ni mtu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ardhi inaweza ikakukataa, ikakufukuza.
Yes.
Ardhi ikikufukuza unatangatanga.
Ndio mama.
Utasema nimefanya biashara Dar es Salaam haiendi, acha niende Mwanza. Ukifika Mwanza ni yale yale yaliyotokea Dar es Salaam yanatokea Mwanza. Kwa nini? Ardhi imekukataa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes. Amen.
Ardhi inaweza ikakumiliki.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ardhi kama inaweza ikakukataa, kinyume chake inaweza ikakukubali.
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ardhi ikikukubali inakupa matokeo chanya.
Ndio.
Lakini ardhi kama inakukataa itakupa matokeo hasi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na katika Biblia sehemu nyingine inasema ardhi, sehemu nyingine nchi, sehemu nyingine mavumbi, lakini yote ni ardhi. Bwana asifiwe sana.
Yes, glory.
Mwanadamu mimi, mwanadamu wewe, ulitokana na ardhi.
Yes.
Wiki iliyopita tuliangalia namna gani Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu.
Yes.
Kwa maana yake wewe umefanana na Mungu. Wewe ni sura ya Mungu.
Ndio.
Na kama ardhi inaandika habari za mtu, Hata mbingu inaandika habari za mtu.
Yesu. Ndio mama.
Ni jukumu langu, ni jukumu lako, ardhi iniandikie mema na mbingu iniandikie mema.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi tumedanganyika sana kwenye dini. Tumesema mambo ya udongo ni ushirikina.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi mpaka nije nikufundishe kitu nimekifanyia uchunguzi wa kutosha.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Mungu ndiye wa kwanza kutumia udongo kumtengeneza mwanadamu mwenye sura kama ya kwake.
Ndio. Yes.
Tunakumbuka Yesu, Yohana sura ya 8 mstari wa 8, ambapo alimletea mwanamke mzinzi. Yesu akamwambia asiyekuwa na dhambi aanze kumpiga mawe.
Ndio.
Watu wote kimya. Yesu akaandika chini,
Yes.
asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe.
Ndio.
Biblia inasema wale watu waliposikia, walisikia wapi?
Ndio.
Yesu alikuwa anaandika. Ina maana ardhi inasema.
Ndio. Yes.
Wakasoma, wakatawanyika wote. Mwanamke akajikuta amebaki na Yesu tu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kanisa la Mungu, ifike mahali adui asitushinde.
Yes.
Kuna mambo yanaendelea ulimwengu wa roho, yanatunyonya, yanatukwamisha, lakini maombi yetu ni yale yale tu.
Ndio.
Tunamfunga mkuu wa anga, tunamfunga mkuu wa anga.
Ndio.
Unamfunga wiki ya kwanza, wiki ya pili karudi. Kivipi?
Ndio.
Kanuni za ulimwengu wa roho lazima zizingatiwe.
Yes. Ndio.
Jiulize wewe mwenyewe, maombi mangapi umeomba? Umemfunga mkuu wa anga mara ngapi? Niambie. Unamfunga leo, anachomokea huku. Unamfunga hapa, anachomokea huku.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima useme na udongo.
Ndio.
Leo hey, shetani lazima aachie mtu hapa.
Yes. Leo leo.
Kuna udongo mahali ulipozaliwa kule Tanga,
Ndio.
unaongea.
Yes.
Hata kama ameenda Dar es Salaam, hatufanikiwagi sisi, hatujengagi nyumba sisi.
Ndio mama.
Umeingia Dar es Salaam mahali unapokaa, ardhi imekukataa.
Ndio.
Ofisini ukiingia, ardhi unakofanya kazi imekukataa. Yaani ukitoka nyumbani, unasema bora niende kazini. Ukifika kazini, bora niende nyumbani. Hauna amani, ardhi imekukataa.
Ndio.
Natangaza mchana wa leo, mahali popote
Tangazo. Pote. Yes.
ardhi imekukataa, leo kwa upako wa Roho wa Bwana nasema itakukubali, nasema itakukubali.
Hey. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Ina. Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Namkumbuka mama mmoja sehemu fulani, nilikuwa na kijana wangu amepanga kwake. Nyumba ile ukipanga unakaribishwa kwa furaha kubwa, lakini wakati wa kuondoka Lazima uache vyombo vyote.
Ndio.
Kuna mazingira yanatengenezwa, huwezi kulipa kodi miezi 6, miezi 7. Anakuambia kwa muda huu ondoka tu, ila kila kitu acha. Sikio nikashangaa mimi ngabida pale nakuta mabajaji, nakuta madraya, nakuta maviti. Sasa kwani hapa kuna mnada? Sasa huyu mama akikupangisha
Ndio.
utaondoka kama ulivyoingia. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mtu mmoja nikamsemesha mke wake, nikamwambia wewe hamjajua siri tu, kuna jambo linafanyika humo.
Ndio.
Mpangaji wa kwanza kaacha bajaji, wa pili kaacha pikipiki, wa tatu kaacha vyombo vyote, wa nne kaacha vyote. Yaani zile nyumba zimejaa tu vitu gani, zimejaa tu, wapangaji wameondoka. Akaniambia mama, nifanyeje? Mimi nina gari. Nikamwambia wewe usije ukaacha gari hapo kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Nikamwambia nenda andika kwa mjumbe wa nyumba 10, mwambie najikomiti, nitalipa pesa yake, lakini naondoka na vitu vyangu vyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tumharibie shetani.
Ndio.
Kupanga kwa mtu sio dhambi.
Yes.
Hata wewe ulijenga, kuna wakati ulipanga.
Ndio mama.
Kwa nini wadhulumu watu vitu vyao? Sasa ukiingia pale ardhi hapa, wewe ardhi ya hapa hawaondokagi na vitu wapangaji hapa. Ameingia fulani fulani, ana gari naiona hii gari hatoki nayo, kitanda hicho sio chake, masofa haya hatoki nayo. Ardhi inapokea.
Ndio.
Mwezi wa kwanza kodi, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa pili, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa tatu, mama nivumilie kidogo. Mwezi wa nne, wa sita anakuja, nimekuvumilia sana kwa kweli mwanangu, sasa toka tu na mke wako, hivyo hivyo na mke wako, mpaka mabegi ya nguo mnaacha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpaka watu walipogundua kwamba huyu mama ni muuaji, watu wa Mungu wakaomba. Nataka nikwambie mpaka leo kuna nyumba nzuri hazina mpangaji.
Yes. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila anayeingia hapa anambia we hapo hapo, acha, utaacha vyote hivyo. Acha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ikisema kinyume na wewe, hauna mpenyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamaniwa kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukatoka mto katika Edeni na kutilia bustani maji. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Yes.
Mtu akafinyangwa, akatengenezwa kwa udongo, kwa mavumbi, lakini alikuwa hana uhai.
Ndio.
Mungu akapuliza pumzi ya uhai kwenye udongo, kwenye yale mavumbi, akawa mtu hai.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo udongo ambao uko nao, ili uwe hai,
Ndio.
uzalishe magari, uzalishe majumba, uzalishe huduma, lazima pumzi ya uhai.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na hii pumzi ya uhai inapulizwa na mtu mwenye pumzi ya Mungu, Roho wa Bwana.
Ndiyo mama.
Aliye hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wetu udongo huo umenenewa mabaya. Mwingine damu zilimwagika, walichinja watu, walichinja nguruwe, walichinja ndege.
Ndiyo.
Maana mazito itamkwapo. We hujui, umenunua kiwanja tu Segerea, ukajenga nyumba yako, lakini mambo hayaendi.
Yes.
Kwa nini? Udongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata ukinunua shamba la mtu, hati yake unaipeleka Wizara ya Ardhi, ikabatilishwe hati ya kwanza, iandikwe hati ya mmiliki wa pili.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wewe ukinunua eneo mahali popote, au umeanza biashara mahali popote, haujui waliokuwa hapo wanafanya fanyaje.
Ndiyo mama.
Haujui wa udongo umenenewa nini. Unafika unaanza nyumba haishi. Ulikuwa mtu wa maombi, tangia umehamia hapo hauna maombi tena.
Ndiyo.
Huo ni mlango wa kuzimu, hujui. Sasa ili ardhi ikikubali, katika yale ambayo yalifanyika nyuma huyajui, lazima kwanza uanze na roho ya toba.
Yes, amina.
Maombi ya toba hayazuiwi na kitu chochote.
Ndiyo.
Hakuna makata, hakuna jini, hakuna mzimu anayezuia maombi ya toba.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiomba rehema, kama walitamka maneno sijui, kama walichinja watu sijui, kama walichinja ndege sijui, kama lango la kuzimu sijui, we omba rehema.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, amina.
Ukiomba rehema unapuliza pumzi ya uhai.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, glory.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Ardhi inaweza kulaaniwa.
Yes.
Ndio maana nakwambia ardhi ni mtu.
Ndiyo.
Hebu fanya mazoezi, usioge wiki mbili hapa Dar es Salaam. Wiki mbili usioge. Alafu chukua mkono wako tu jisugue hivi. Unaona kuna uchafu unapukutika.
Ndiyo.
Udongo unapukutika. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari kuanzia wa 17 anasema ardhi inaweza kulaaniwa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ukikaa mahali ambapo ardhi imelaaniwa, hata kama umebatizwa maji mengi,
Ndiyo.
hata kama unaenda kwa lugha,
Ndiyo mama.
kama ardhi imelaaniwa, utaanza huduma inakufa, huduma haiendi.
Ndiyo.
Nimekosea wapi? Mbona nilikuwa na watu 20? Mbona wakawa 30? Nilikuwa wapi? Nilikosea wapi? Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Unajitahidi wapi? Ardhi hapo imelaaniwa.
Yes.
Ardhi ikilaaniwa, watu hufunga maduka.
Ndiyo mama.
Biashara unaouza wewe Manzese inatoka. Anayeuza yeye Kariakoo hauzi. Kariakoo siku hizi Kuna wateja, kuna shida, mambo yamekuwa hivyo hivi, uchumi mbaya. Wenzako wanauza nini? Ardhi imelaaniwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na wakati mwingine ardhi ikilaaniwa watu huridhika.
Ndio.
Kuna msemo siupendi kabisa mimi. Mtu anasema mimi ndivyo nilivyoandikiwa. Nimeandikiwa mateso. Sio kiroho hicho.
Ndio mama.
Mimi ndio nilioandikiwa haya. Nani ameandika? Ardhi unayokaa, sio Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ukiingia kwenye shida yoyote, ukitaka ushinde mwana wa Mungu, asubuhi ukiamka, sema na udongo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watakao kuambia mshirikina, potelea mbali.
Ndio.
Mambo yangu yanaenda, potelea mbali.
Yes.
Naamka kwa ujasiri kabisa, nachukua udongo mahali pa kazi, nachukua udongo ofisini kwangu, hata kama wafanyakazi wanaona nachukua.
Ndio. Ndio. Yes.
Nasema wewe udongo wa kampuni hii,
Ndio.
unikubali kwa jina la Yesu.
Yesu.
Maneno aliyotamkwa kabla yangu mabaya ninayafuta kwa jina la Yesu.
Yote Yes mama.
Kuanzia leo nikubali.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Unashangaa ukiingia ofisini kila mtu ana shangwe. Karibu bosi, mbona umechelewa? Karibu bosi, mbona umechelewa? Udongo umekukubali.
Ndio mama.
Udongo kama unaukataa kwenye kampuni, ukiingia watu hufunga milango. Nani yule fulani? Fungeni, amefungeni. Ni ana nuksi.
Yes.
Udongo umelaaniwa. Watu husema Yesu alichukua laana zote. Kweli kabisa.
Ndio.
Mbona mpaka leo na hali hiyo? Amepigwa kwa ajili yetu, ni sawa.
Ndio.
Mbona una hela? Dar es Salaam una miaka mingapi mbona una hela? Waliokuja wamekuzidi, wajanja.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, ifike mahali tumkatalie shetani maeneo yote maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Tunaweka mgomo, tunamkatalia.
Yes.
Unaambia maisha haya sio maisha yangu mimi.
Ndio.
Ninayakataa.
Jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wanafikiri kukaa unyonge ndio kiroho. Hapana.
Ndio.
Acha nikae tu hivi hivi tu. Utaua na kuridhika wewe vipi wewe?
Ndio mama.
Watu hupotosha maandiko. Watu hunyumbulisha maandiko, hudanganya watu. Watu hufa maskini.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umekuwa mtu omba omba. Kwa nini? Umedanganywa. Mungu amesema atabariki kazi za mikono yetu. Kazi.
Yes, amina.
Kupika maandazi ni kazi.
Ndio.
Kuuza vitumbua ni kazi.
Ndio.
Mama lishe ni kazi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Yes.
Barikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuuza magazeti ni kazi.
Ndio.
Tatizo la walokole wengi, wanapenda kazi za juu na hawana uwezo wa juu.
Ndio mama.
Hiyo ndio shida tu hiyo.
Yes.
Hii mimi sifanyi. Hii mimi sifanyi. Hii unafanya ipi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Binti wewe unachumbiwa, kila anayekuja sio aina yangu.
Afu wewe mwenyewe mtu wa kawaida tu. Sio nao kivipi? Yaani kivipi sasa?
Ndio.
Mtu anakuja amekupenda kwa moyo wake wote. Jamani naomba nipeleke barua. Jamani naomba nifanye hivi. Ah, sio aina yangu.
Ehe.
He. Vipi? Nataka mwenye V8. Wewe unayo?
Hiyo mama.
Wewe unayo?
Ehe.
Sisi wa Afrika kwa asili wengi wetu tumeanza chini.
Ndiyo mama.
Lakini kizazi cha leo anataka aanze hapa, haiwezekani. Labda ukute wazazi wako walikuwa na hela.
Ndio. Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu fikiria mimi ningemkataa huyu kijana hapa ingekuwaje?
Ndiyo. Yes.
Hebu mpe Yesu makofi kama una wivu.
Amina. Yes mama.
Kijana huyu hapa alikuwa ametoka chuo kikuu tu, akamkuta binti wa watu hivyo tena. Nakumbuka bibi yangu aliniambia, wewe utaliwa wewe. Huko anakula watu.
Ndiyo.
Nikamwambia bibi, acha nikaliwe. Kijana nimeshampenda.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Hey, yes. Ndiyo mama. Amina.
Naona anakumbuka huyu. Nikaambiwa wewe kikaka utaliwa huko hula watu.
Ndiyo.
Jamani kweli. Nikasema mwenzenu acha nikaliwe. Nimeshampenda huyu kijana.
Ndiyo.
Nimeshamdondokea.
Ndiyo mama. Hey.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Sasa wakati ule amenifuata, mimi nilikuwa msichana wa mjini. Dadangu anajua huyu hapa. Nilikuwa msichana wa mjini.
Ndiyo.
Yeye ndo ametoka chuo kikuu tu, amechana nywele zake hivi. Ile afro ile zamani ile.
Ndiyo.
Afro. Si mnaona ni ushapisha kwenye mtandao, mkuziona picha zetu za zamani. Si mliona mimi nilikuwa bomba, eh? Binti fulani nimetilia kitenge fulani hivi niko hivi.
Ndiyo.
Eh? Si ulimuona? Ana nywele hivi. Haya ningemkataa.
Hapo.
Acha kuchagua chagua wewe.
Ndiyo mama.
Acha.
Yes. Ndiyo.
Anayekuja kwangu mimi hapa nakwambia kwanza awe na gari,
Ehe.
awe na nyumba Mbezi Beach.
Ndiyo.
Ehe, anipe kadi ya benki.
Hey.
Nenda zako huko wewe.
Jina la Yesu. Ndiyo. Yes.
Hey!
Hey.
Hey!
Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa. Wewe ni udongo.
Amina. Hey. Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Unajua watu wa Mungu, kuna vitu amekuandikia, amekupangia Mungu. Ukivimisi utateseka. Ndio hivyo sasa, ardhi unayokaa imelaaniwa.
Ndiyo mama.
Anakuja mtu, future yake huyo mtu, destiny yake huyo mtu, labda ni rais ajaye.
Ndiyo mama.
Kwa kuwa wewe udongo wako umelaaniwa. Siolei na baba mweusi,
Ndiyo.
nataka mwanamume mweupe. Wewe vipi wewe?
Yes.
Mpe Bwana makofi anayostahili.
Amina.
Jua udongo wako umelaaniwa.
Ndiyo mama.
Mimi na shangazi yangu, dadangu yule pale shahidi. Shangazi yangu alikuwa mzuri jamani.
Ndiyo.
Hey. Shangazi yangu alikuwa kama jua la asubuhi hivi.
Yes.
Wakati huo anafanya kazi kwa masista, mapadri wote wanampenda, chapa kazi. Lakini kila anayekuja mtu wa maana, unaniona mimi Salome nilivyokaa mimi hujaongea bado. Jamani.
Ndiyo.
Watu wandoka dao na magari, watu wa maana wakija. Hujasikia habari zangu? Yaani mimi sio hivi hivi tu.
Nimekuangalia unifai, na kuonya mwanamume yoyote kwenye maisha yako anayekufuata anakukua, usimwambie unifai.
Yes.
Kama humtaki, tafuta lugha mkwepe, usimwambie haunifai. Ardhi inaandika.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shangazi yangu akaendelea kuwa mzuri tu, miaka inaenda. Jamani Salome, yani kijiji kizima. Hey. Mimi alinipa sauti tu. Sauti yangu ni kama sauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho wa siku alikuja mtu analima barabara. Yaani wale wanaosafisha mitaro wale, akamfuata.
Ndiyo.
Nakupenda binti, nikuoe, uwe mke wangu. Haina shida.
Ndiyo.
Haina shida. Akaolewa na mtu analima barabara, halafu mke wa pili.
Yes.
Unaona ardhi ikilaniwa, unakimbia vitu vizuri, unakwenda kwenye vitu vibaya. Leo kwa jina la Yesu, mahali popote ardhi imelaaniwa leo, tunaikomboa kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Hey, leo. Yes.
Alafu nafikiri, alafu unajua wewe kwa sababu yani huelewi mambo kiroho, unaona ni kawaida tu. Yaani ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Yaani ni kawaida tu. Kwa sababu ardhi imelaaniwa. Akija mtu sahihi unamkataa. Akija mtu ambaye sio sahihi ndio unamkubali ili ukapigike, maana ardhi imelaaniwa.
Ndiyo mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, go.
Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo. Hey.
Nyinyi ardhi ikilaaniwa, eya chineke.
Hey.
Anachumbia huyu, anachumbia huyu, anachumbia huyu, anachumbia huyu. Alafu upo kanisani
Hey. Ndiyo.
unachumbia watu 7.
Hey.
Halafu unasababisha ugomvi kwa wale wadada. Wanachukiana na hawajaolewa.
Ndiyo mama.
Waikaa kwenye maombi, kila mtu anasema kwa jina la Yesu namvunja kiuno, namvunja mguu, hataolewa, hiyo ndoa haitakuwa.
Ndiyo. Hey.
Jamani, afu wewe ndio unapigwa sasa. Maana wote wanakupigania wewe hapo.
Ndiyo. Yes.
Aliniahidi mwaka wa 7, nasikia akamtumia fulani, hiyo ndoa haitakuwa, kwa jina la Yesu nailaani, na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha.
Hey. Hey.
Alafu kwa sababu una kichwa kigumu sasa, umeshachumbia watu 8. Yule wa 9 ndio msajili wa ndoa, hapa ndio nimepata hapa. Ndio ubavu wangu.
Ndiyo.
Msajili wa ndoa tunasema tupeleke madhabahuni, mwambie askofu tunafunga ndoa hapa. Tunaimba na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Siku 2, siku 3. Weli mwanamke, sijui nimekuolea nini wewe.
Hey.
Shetani wewe, niliacha watu 7. Eya.
Hey. Ndiyo.
Ardhi imelaaniwa.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ikilaaniwa, mwanamke hufunga vitu mwenyewe nyumbani kwake mwenyewe.
Ndiyo.
Nyumba mmejenga wote, gari mmenunua wote. Aka maisha haya siyawezi. Bora nikaishi Manzese kwetu. Hiyo.
Eh.
Halafu ukiondoka tu mwingine anaingia.
Ndiyo.
Wanasema Waswahili, ukisusa sisi twala.
Ndiyo.
Hafai, mmemwacha mwanamume gani, mwanamume gani? Ayu.
Ndiyo mama.
Kesho unamkuta na mtu ana kinyuli kwenye gari. Unajua kinyuli?
Utajijua ni kinyoli hivyo hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza eti kaoa. Atamweza mume mwenyewe, anamweza. We shida yako ardhi imelaaniwa.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Nimesema ardhi ina kinywa. Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 10. Ardhi ina kinywa cha kumeza vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 inasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kaini akamua ndugu yake, akamdanganya, twende uwandani tukacheze. Ndugu yake akamfuata, akafika kwa ajili tu ya wivu akamua ndugu yake. Wakati amua ndugu yake, ardhi ikafungua kinywa, ikameza ile damu. Maana ardhi inapenda kinywaji.
Ndio.
Ardhi imekunywa damu ile. Mungu anambia Kaini, uko wapi? Mbona damu ya ndugu yako inanililia toka ardhini? Kuna mambo tunafanya miaka mingi iliyopita, ardhi inalia.
Ndio.
Kuna watu wanatoa mimba, wanazika watoto chooni, wanazika watoto kwenye majalala, wanawatupa,
Ndio.
alafu anaolewa hana mtoto. Kuna mahali ardhi, damu ya yule uliyemtupa inalia. Bwana asifiwe.
Ndio. Yes, amina.
Na Kaini, Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kwani mimi ni mlinzi wake? Nakumbuka miaka ya nyuma kuna binti wa kazi alikuwa anaishi mahali fulani. Yule binti bosi wake na jirani yake wakagombana, wakawa hawapatani. Na nyumba za wakati ule hazina fence. Yule mwingine ana mtoto mdogo, yule mwingine wenzake wakiingiza wote na kubwa. Mtoto wa nyumba jirani akatoka nje anatambaa. Anafika mbele kuna shimo ambalo lilikuwa limechimbwa la choo lakini halikufunikwa, wameweka tu mabati mabovu. Mtoto akatambaa. Akaingia, akafika kwenye ile bati, alivyoweka mikono yake hivi, bati krrr, chini. Mtoto akadumbukia kwenye shimo. Binti wa kazi aliyemuona akakimbia ndani, akafunga mlango.
Ndio.
Wala wamekuja jioni, jamani, hatuoni mtoto. Mtoto yuko wapi jamani? Hatumuoni mtoto. Mtoto yuko wapi jamani? Wanahangaika. Wale wamekaa kimya. Wakalia, wakalia, wakalia. Ikaishia hapo. Binti kaacha kazi pale. Binti amekuwa msichana mkubwa, akaolewa. Sema ehe.
Ehe.
Alipoolewa akakawia kupata mtoto.
Ndio.
Bahati nzuri akampokea Yesu, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Wakati wanaomba na mchungaji wake, mtoto hapatikani. Mchungaji akasema tufunge na kuomba. Jamani, maombi ya kufunga yana majibu ya maswali magumu.
Yes.
Walipofunga, mchungaji akaletewa picha ya shimo la choo, juu lina bati, mtoto anadumbukia kwenye shimo. Akasema, kitu gani hiki nakiona? Binti yangu njoo, nimeona kitu hiki. Akasema, ni kweli, miaka ya nyuma nilifanya kazi kwa mtu, lakini kulikuwa kuna ugomvi wa familia hizi mbili.
Nilivyoona mtoto anadumbukia kwenye shimo, nilikimbia na sikusema. Unaona ardhi zilivyo? Ardhi ikiandikiwa kitu lazima aje mtu mwingine atengue, aandike mambo mengine mema.
Ndiyo mama. Yes.
Ndipo akaombewa, neema ya Mungu ikamsaidia. Je, asingekuwa ule mchungaji ana ufunuo huo, ingekuwaje kwa maisha yake?
Ndio.
Angeishi hivyo tu. Kuna vifungo vingine tuko navyo kwa maisha yetu, tunafunga, tunaomba, tunatoa sadaka, bado vimetung'ang'ania. Kwa nini? Kuna mahali ardhi inasema kinyume na maisha yetu.
Yes.
Wote hapa tumetoka mkoani.
Ndio.
Hakuna mwenyeji wa Dar es Salaam hapa.
Yes.
Wewe kama umetoka Iringa, umetoka Mbeya, umetoka Mwanza, umetoka wapi? Kule unakotoka sehemu nyingi zina miungu.
Ndio.
Huo ndio ukweli, watu wa Mungu.
Yes.
Kuna miungu ya ukoo ambayo mlikuwa au walikuwa wanaiabudu.
Kweli.
Unapookoka unatengwa. Unapookoka unahamishwa, sawa. Deliverance ni lazima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni lazima. Utashangaa, mimi nimeokoka, mimi nina mke, mimi nina watoto, kwa nini mimi ni mzinzi? Natafuta nini huko?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sipendi na mke wangu na watoto wangu, lakini mimi ni mzinzi. Tena mimi mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Inakuwaje? Kuna mahali ardhi imeachama, inafumbua kinywa. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Hesabu sura ya 26 mstari kuanzia wa 10. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora. Mkutano huo ulipokufa, wakati moto ulipowateketeza watu 250 nao wakawa ishara. Ardhi inatoa hukumu.
Ndio.
Naomba nikusomee tena Hesabu 26 mstari kuanzia wa 10. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora. Mkutano huo ulipokufa, wakati moto ulipoteketeza watu 250 na wakawa ishara. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kulikuwa kuna mabishano kati ya Kora na Musa.
Ndio.
Kora anasema huyu Musa anatuambia nini? Kama ni Mungu na sisi tunaye. Asitupeleke peleke, asituendeshe endeshe. Nchi ikagawanyika. Kuna watu wa Kora, kuna watu wa Musa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hakuongea na Kora, hakuongea na Musa, akaongea na ardhi.
Ndio.
Akasema, ardhi, angalia mabishano haya.
Yes.
Ardhi, toa hukumu.
Ndio.
Ardhi kapima kati ya Kora na Musa, nani mwenye haki, nani anaonewa?
Yes.
Ardhi ikasema hapana, Kora ana makosa.
Ndio.
Ardhi ikafungua kinywa, ikameza watu wa Kora.
Yes.
250
wote
wamemezwa. Bwana akaachilia na moto.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maneno unayoongea sirini kuangusha watumishi wa Bwana.
Ndio.
Kuangusha watu kazini kwako.
Yes.
Ardhi inasikia.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maneno yale unayoongea.
Kwenye chumba chako cha siri, unayeongea kwenye WhatsApp yako, ardhi inaangalia.
Yes.
Ardhi itatoa hukumu. Na hukumu ya ardhi inaachama tu.
Ndio.
Biashara inamezwa, ndoa inamezwa, afya inamezwa, maono yanamezwa.
Ndio. Hey. Yote.
Unang'ang'ana. Jamani, labda na mizimu ya kwetu, labda Mungu hanipendi, labda sijaokoka, mtumishi huyu hana upako, aliniombea sikufunguliwa. Kuna mahali kuna mashindano, ardhi ikatoa hukumu.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ndio maana akifa maskini, akifa tajiri, ardhi ina demand.
Yes.
Ndio maana hakuna udongo wa matajiri, hakuna udongo wa maskini. Watu wamejitahidi tahidi tu. Kuna makaburi ya watu maarufu, lakini wanaenda wapi? Kwenye ardhi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa na hela, hata ukiwa na cheo, hata ukiwa tajiri, hauwezi zikwa angani.
Ndio.
Tena ukifia nje ya nchi hii, unaletwa na ndege ya mizigo, unalipiwa kama mzigo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ina nguvu. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Adamu akaambiwa, wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi.
Ndio.
Waga na hizo maswali moyoni mwangu, mbona hili neno ni kweli? Mbona hii neno ni amina? Kwa nini watu wanadamu tunashindwa kuamini maneno mengine ya Mungu? Mpaka kesho, mpaka leo, mpaka kesho kutwa, watu huzikwa ardhini.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata uwe malkia, ardhi inakuhusu. Kwa nini? Umetokana na udongo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa wakati mwingine hujisahau, tunaishi kana kwamba tumefika. Jamani, sisi ni mavumbi.
Yes.
Mavumbini tutarudi.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kaburi la bilionea na kaburi la maskini.
Yes.
Ni muonekano tu, lakini wote ni ardhini. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Yes, God.
Ukimya huu na ufurahia, watu wanaelewa sana. Mpe Yesu makofi na shangwe.
Ndio. Amen.
Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Mungu aliponifanya mimi na wewe kwa sura na mfano wake, alikuwa na lengo la mimi na wewe tutawale
Yes.
vitu vyote. Anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya uso wa nchi.
Yes.
Wewe ni mmiliki wa vitu vyote, ndege wa angani, samaki wa baharini, vinavyotambaa, vinavyoruka, wewe ni mmiliki.
Yes.
Lakini wewe kwako hata paka hauna.
Ndio. Yes.
Yaani paka tu analia tu nyau nyau, hauna.
Ndio mama.
Ndio ukawe na mbuzi, Ndio kawe na ng'ombe. Umebahatika sana, una mende, una mijusi
Ndio.
ambao hawana faida. Kweli wanatambaa, lakini wanakaa wanakusaidia kitu gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Samaki wa baharini wote,
Ndio.
wanyama wa nchi wote.
Ndio.
Ina maana mtu wa kiwango cha chini sana wepo na mbuzi kama 200, kondoo 300, ng'ombe 400, Yani kitu kama hivyo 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 hivyo.
Ndio.
Ndio unasema angalau unapaka kama 9 hivi hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Angalau una mbwa kama 10, kama la kwangu 30 ulikuwa ni huyu lakini wakashindwa hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumepewa amri
Yes.
ya kumiliki na kutawala.
Yes, mama.
Wewe unamiliki nini wewe? Wewe unatawala kitu gani?
Hapo.
Leo ukitoka hapa,
Yes.
sakatama isho katarebata arabaka seketa,
Leo, leo. Hey. Yes, mama. Ndio.
lazima umiliki vitu vya kwako wewe.
Ndio. Yes.
Vitu vyote kama vitoka ardhini. Ardhi ina madini.
Ndio.
Magari yale pale ni chini, nguo hizi hapa ni chini.
Ndio.
Lazima utoke ukiwa umemiliki vitu leo.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Tutasemesha udongo ulio nao,
Ndio.
utafika mpaka vijijini kwako Nyakarwanda huko.
Yes, mama. Ndio.
Tutaambia we udongo wa Nyakarwanda, mwachie huyu mtu kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Tutapulizia pumzi ya uhai,
Ndio. Yes.
afya yako itakuwa hai, ndoa itakuwa hai, huduma itakuwa hai, roho yako itakuwa hai, maono yako yatakuwa hai.
Yes, mama. Amina. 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 Yes.
Nasema utakuwa hai.
Amina. Napokea.
Mpe Bwana makofi anayostahili.
Amina mama. Yes.
Hatuwezi kumbembeleza shetani.
Ndio.
Sio mjomba wetu,
Ndio mama.
sio ndugu yetu. Ardhi inakupa kile ulichowekeza. Haleluya.
Yes, amina.
Mungu alivyotengeneza bustani ya Edeni, Biblia inasema akachipusha miche ya miti, matunda yote yanayotamaniwa na watu yakachipuka.
Yes.
Haleluya.
Yes, amina.
Kwa hiyo ardhi ina tabia ya kurudisha ulichowekeza. Ndio maana tukipanda mahindi tunavuna mahindi, tukipanda mpunga tunavuna mpunga.
Ndio.
Ardhi inarudisha tulichowekeza.
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kula. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa kula, kwa jina la Yesu.
Kristo li hai.
Wakati umeshika udongo wako huo,
Ndio mama.
kuna vitu vinachipua mchana wa leo.
Leo leo. Yes.
Sikabatereberako zaka ya maketa ya
Ndio. Tayari.
Nyumba yako ikachipuke.
Jina la Yesu.
Biashara mpya ikachipuke.
Napokea.
Ndoa mpya ikachipuke.
Napokea.
Mahusiano mapya yakachipuke.
Ninapokea.
Gari yako ikachipuke.
Napokea.
Tenda mpya ikachipuke. Maono mapya yakachipuke.
Napokea. Ninapokea.
Nasema yakachipuke.
Napokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.